Wengi wetu tunataka amani ya kweli isiyokuwa na unafiki, yenye furaha kabisa, unalala unapumzika. Sasa kama unataka hiyo amani, haya mambo 10 naomba yawe kama sala yako kila siku asubuhi. Cha kwanza kabisa, tambua kabisa una uwezo wa kufanikiwa bila kuharibu maisha ya mtu. Usiharibu maisha ya mtu yote, utakosa raha. Ya pili, una uwezo wa kutimiza ndoto zako wewe mwenyewe bila kuharibu ndoto ya mwenzako. Timiza ndoto zako, unaweza ukazitimiza bila kugusa ya mwenzako. Ya tatu, una uwezo wa kusimama bila kuangusha mtu. Sio lazima mtu aanguke ili wewe usimame. Utakosa raha. Ukiangusha mtu alafu wewe umesimama, utakosa raha. Namba 4, sio lazima mtu adhalilishwe ili wewe upate furaha. Kwa nini upate furaha kutoka kwenye madhalilisho yangu mimi? Mimi unanidhalilisha dhambi zangu, unanisengenya, alafu ndio unapata raha. Au watu wananiaibisha, alafu wewe ndio unapata raha. Kwa nini usipate raha kwenye kitu kingine? Kwa nini usiende hata chumbani kwako ukafungue hata mziki, ukatike, ucheze, upate furaha yako ya kweli? Ya tano, una uwezo wa kukua huku na wenzako wakiendelea kukua. Hakuna shida. Hakuna shida yoyote ile. Wewe unakuwa, wenzako wanakuwa, hakuna shida. Ya sita, usipate furaha kutoka kwenye machozi ya mtu. Mtu analia, amefiwa na mume wake, mke wake, ameanguka, amepata balaa fulani. Wewe unacheka, unafurahi. Huwezi kupata furaha kutoka kwenye mambo mazuri mpaka mtu aumie ndio ucheke, mpaka mtu adondoke na pua ndio ushangilie, mpaka mtu afukuze kazi ndio upate raha. Huwezi kupata raha kutoka kwenye mambo mengine. Namba 7, kila unalomtakia mwenzako ujue ni sala unayojiombea wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama unanitakia mimi mazuri, ujue unajitakia wewe vile vile mazuri. Ukinitakia mabaya, na wewe unajitakia mabaya. Kwa hiyo uwe mtu wa kuwatakia wenzako mambo mazuri, utapata amani mwanangu, utakaa na furaha. Lakini kama wewe ni mtu wa kuwaombea wenzako mabaya, ujue ni kitu kicho hicho unachojiombea wewe mwenyewe, balaa hilo hilo. Ndio maana kuna usemi hapo unaosemaga kwamba daktari anayesali ili apate wateja wagonjwa kwenye hospitali yake, wanaoanza kuugua ni watu wa nyumbani kwake, ndio wataanza kutibiwa kwenye hospitali yake. 8, uwe moto unaowaangazia wenzako, sio unaowaunguza wenzako. Usiwe mtu wa kuwachongea chongea wenzako. Waangazie, waone mwanga, wasaidie. Sio unawaelekeza uongo, unawekea vitu kumbe umewategeshea tu ili waanguke. Kuwa mkweli, waelekeze vizuri, waangazie, wapate mwanga, wafanikiwe. Kama wewe ulifanikiwa, waelekeze na wao wafanikiwe. Usiwaelekeze uongo alafu baadaye wanaanguka, unaanza kushangilia. Jambo la 9, usiwe mfadhili wa mambo mabaya. Usimfadhili mtu yeyote akasababishe uchungu kwa mtu. Ukimfadhili mtu yeyote akaenda kusababisha uchungu kwa mtu, aidha pengine una kodi pengine hata bodaboda waende wakamnyang'anya mtu fulani mkoba, au una kodi majambazi waende kumshambulia mtu au kuiba kwa mtu, au pengine gari la mtu sijui wategesha mtu sumari njiani sijui tairi zitoboke, au nendeni sijui mkaeke chumvi sijui kwenye gari la mtu, injini ya mtu fulani. Yani usiwe sababu ya machozi ya mtu. Usifadhili mtu aende kusababisha machozi kwa mtu. Usipofanya hivyo utapata amani sana. Na mwisho kabisa, hii ni kama slabu, tunamwaga slabu juu. Usimsahau Mungu. Kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama unafahamu Mungu ndiye ametuumba kwa sura na mfano wake, kila utakayemuona utamheshimu kwa sababu ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa na Mungu ndani yako, hutadharau watu, utaishi vizuri na watu watavutiwa na wewe, utakaa kwa amani. Haya mambo hebu nenda kayajaribu uone, utashangaa, utabaki na amani ya kweli.